Kimara, afadhali wewe leo na wahi kuja kazini. Leo mimi sitaki kula chakula ingine. Leo nataka wewe pikia mimi shawarma ama wewe enda mimi chukulia pizza ama chukulia mimi baga. Leo sitaki kula chakula ingine, eh? Nasikia mimi Kimara.
Bosi, yani leo hapa nilipo, yani nasikia uchovu kweli kweli. Sitaki hata kupika vitu ambavyo vinanisumbua sumbua akili. Wewe masala ya kwanza kuniambia sijui nikupikie shawarma, masala ya kwanza kusukuma sukuma machapati chapati, saizi nani anaua muda? Yani hapa cha haraka haraka ambacho nakiona naweza kukupikia kwa sasa hivi bosi, yani wewe jiandae kula ugali na maharage. Kwanza maharage yenyewe yalibaki ya jana yale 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 na yapasha na kusongea tu ugali chap chap hapo upige. Sawa bosi?
We ng'ombe, nasema nani napikia ugali eh? We nasema napikia ugali mimi wewe? Ehe, tafukuza kazi mimi wewe. Naona nachoka kazi. Sitaki sikia jinga jinga yako hapa eh? Nasema pika shawarma, sukuma chapati. Hiyo mikono yako nakuwa kama ya nke yangu eh? Eh? Nakuwa na mikono laini laini tu hapa kama na nke eh? Nasema we pikia mimi shawarma ama nenda chukulia mimi pizza kama wezi sukuma chapati eh? Nenda chukulia mimi pizza ama chukulia mimi baga. Nasema nataka kula hivyo vitu viwili. Sitaki kula ingine eh? Enda haraka.
Wewe mhindi wa kuchovya wewe, naona unijui vizuri leo. Leo ndo utakula ugali na maharage. Yani he, he. Yani kama unijui, leo ndo nitakufundisha heshima nyingine ya kujua Waafrika tunaheshimika pia. Unadhani nimekuja hapa kuwa ng'ombe wako au nimekuja hapa kuwa punda wako nipeleke peleke tu kama mwehu? Sasa subiri nitakuonesha heshima yangu, tumbavu zako. Yaani huna akili kabisa eti nikupikie shawarma. Unanisukumisha chapati asubuhi asubuhi na asubuhi tu yenyewe na kusukumia chapati. Sasa hizi tena eti jioni tena nikusukumia machapati. Unasukumisha sukumisha tu machapati tu asubuhi na jioni. Nani anafanya hizo biashara? Hey, sasa leo subiria nikuoneshe shughuli. Siendi kuchukua pizza, siendi kuchukua sijui baga wala bagua. Nimesema hivi utakula ugali na maharage kama hutaki kufa.
Mzee Komba, vipi? Mbona hata kukaa kwenye kiti hutaki kukaa ndugu yangu? Kaa basi kwenye kiti tuzungumze. Maana umeketi ofisini hai hai na umesimama hapo hata kukaa ukusalimia yenyewe unisalimii, unaniangalia tu kama unaogopa ogopa, ueleweki. Nini shida? Eh? Kama una matatizo si ukae tushauriane, eh? Ushafika ofisini kwa mwenyekiti wa mtaa. Shida iko wapi? Kama kuna matatizo kwenye mtaa yametokea au kuna matatizo nyumbani kwako yametokea, kaa chini tuzungumze. Eh? Kwani shida ni nini? Mzee Mwachuguli, yani hapa nilipo sina hamu hata ya kukaa chini. Yaani nimevurugwa, nimechanganyikiwa, hata sielewi nianzie wapi nimalizie wapi. Si nimekutana na mama Aisha bwana. Anasema eti katukanwa na Kimaro. Sasa Kimaro mimi mwanangu bwana. Wewe mzee Mwanjuguli bwana unamjua Kimaro ni mkorofi mkorofi. Sasa sikachokozana na mama Aisha, na mama Aisha unamjua hapa mtaani. Wote tunamuogopa. Wewe mzee Mwanjuguli mwenyewe amewahi kukukuta kwa mama Aisha. Wewe mwenyewe unamjua na unamuogopa. Sasa Mwanjuguli, wewe mimi rafiki yangu na Kimaro rafiki yangu. Sasa nimeona nitakimbilia wapi zaidi nije kwako wewe mwenyekiti wa mtaa.
Mzee Komba, kwa kifupi hapo Kimaro kayakanyaga rafiki yangu. Kamchokoza mama Aisha. Mama Aisha ni wa kuchokozwa. Kwa nini sasa nini Kimaro kaingilia mambo ya ajabu hayo jamani jamani jamani? Hivi hapa mtaani jamani, mama Aisha kila mtu anamjua. Mama Aisha ni balaa. Akashapeleka watu huko kuwafanya sijui misukule, kashawafanya watu sijui anawapeleka sijui wapi huko anakojua yeye mwenyewe. Yaani yani hapa ni sijui hata nianzie wapi. Haya, ngoja nitajaribu kwenda nyumbani kwa nani, kwa Kimaro basi nimshawishi ataenda kaombe msamaha. Maana mimi ugomvi wa ule mama mimi sitaki kabisa. Na mimi Kimaro namkubali. Kimaro ni mtu mzuri tu, yani tunaelewana, tukifika baa tunapeana mambo mawili matatu nini tunakunywa vizuri. Sasa huko tena kaingia wapi tena jamani? Ah, Kimaro mjinga mjinga sana. Ngoja nitaenda kumshauri.
We mama Aisha, vipi leo? Mbona umekuja umenuna sana? Kwani shida nini? Kulikoni? Kwani kuna matatizo gani? Maana leo umekuja umefura. Siku zote ukija angalau una sura ambayo ina angavu. Sasa leo mbona sura yako haina hata uangavu? Yani umekuja umekasirika, umenuna, umefura, nani kakukera? Tukamshughulikie, maana si unajua sie mtu akikereka tu hapa tunaenda kumshughulikia chapu. Vipi mama Aisha, niambie tu shida nini? Yaani leo mama Ashura nimekereka kweli kweli. Yaani huwezi kuamini hapa nipo nina hasira. Yaani nina hasira kupita hata maelezo. Si nilikuwa niko njia panda pale na mvunja nazi kama kawaida yangu. Nafanya ya kwangu. Bwana we, natoka pale naondoka. Unajua ukishatoka pale masharti ya kwanza ni kwamba ukishavunja nazi tu hutakiwi kupita kulia kwa mwanaume yoyote. Tena sana haswa mwanaume, bora hata mwanamke, mwanaume ukikutana na mwanaume utakiwa upite kushoto. Ndio masharti ya kuvunja nazi. Bwana nimevunja nazi nimemaliza, napita hivi nakutana na Kimaro. Kimaro si kanikazia bwana. Ameka kulia, ananiambia ameka kushoto, ananiambia eti nisipite kulia. Nisipite kushoto, yani nipite kulia. Akanikazia, kanikazia, kanikazia, kakataa kabisa. Si nikapita kushoto. Nafika nyumbani, masharti yote nishavunja. Natakiwa tena nikavunje tena nazi. Yani nikasema he, huyu mtu hanijui, nitamfundisha heshima. Yani nataka hivi tukamfundisha heshima wote, sawa, tushirikiane kwenye hili.
Sasa mama Aisha, hilo ndio linakupa tabu jamani. Ha? Hilo sasa ufurahi tu limeshaisha.
Ili kumshughulikia mtu mmoja dakika moja tu. Wewe nenda kaandae mazingira huko kuzimu. Tukija sisi tunambeba tu kama kuku tunampeleka kule. Sasa yule si ng'ombe tu, hamna kitu, mbuzi tu, hamna kitu. Kile kichwa chenyewe nasi kile. Ukitikisa hivyo unasikia maji tu. Wewe hata usipate tabu kwenye hilo. Wewe tuliza. Munkari, mimi kwanza huyo Kimaro mwenyewe simpendi kama nini. Yaani siku zote hizo sijui kwa nini hata tujamshughulikia. Mimi hata hivyo simpendi. Kwa hiyo yaka, wewe jiandae tu, nenda katengeneza mazingira kuzimu, muandalie vizuri mapokezi yake, tumchukue tumpeleke. Tena hata isizidi leo, tu leo leo usiku tummalizane naye. Wewe unaonaje? He, mzee Mwanjuguli, vipi tena leo mbona hai hai nyumbani kwetu? Kuna matatizo? Maana ukiona mwenyekiti wa mtaa kaja nyumbani asubuhi asubuhi tu unajiuliza maswali, kuna nini? Kwani kumetokea matatizo yoyote? Mbona leo umekuja nyumbani mapema mapema sana? Lakini karibu.
Usijali mama Kimaro, huu mguu sio wa kwako, huu mguu ni wa Kimaro. Kimaro nimemkuta kweli ama ameshatoka tayari?
Kwa sasa Kimaro kwa kweli hakuweza kurudi kabisa nyumbani, alilala huko kazini. Kwa hiyo labda maybe akirudi nitampa taarifa tu. Wewe niachie tu maagizo yake, haina shida, mimi nitamwambia.
Sasa mama Kimaro, kwa kumsaidia tu mume wako na kuomba akirudi mwambie hivi aende akamwombe msamaha mama Aisha. Bwana we kagombana mama Aisha, mimi mama Aisha namjua yule. Mama Aisha hashikiki, hakamatiki, hawezekaniki. Yaani tumeshamjaribisha kumuomba kwamba bwana acha hayo mambo ya kichawi, tumeshindwa. Yaani hapa mtaani kashatokera karibia watu wote. Mimi mwenyewe hapa nipo ni mwenyekiti wa mtaa lakini namuogopa yule, namgoya kweli kweli. Yaani mimi sitaki hata kukutana naye kwenye anga zake 18 zake yule ni nzito. Mimi hata sitaki kabisa tuzoeane kwanza yule mama. Sasa mimi nashangaa Kimaro anamletea ubishi, sijui kakutana naye njiani, sijui kamziba, sijui njia, sijui kamfanyaje fanyaje, kamzingua zingua kwenye mambo yake. Sasa mimi nakuomba tu kama mke wake, ongea naye mume wako vizuri, mwambie muombe msamaha, la sivyo makubwa yatamkuta mume wako, shauri zake.
Jamani Kimaro, lakini mume wangu nini lakini hiki anafanya? Yani jamani, mimi mwenyewe ameniambia amegombana naye na amenijibu vibaya. Yani asubuhi, amini jana jioni wakati kabla hajaondoka kwenda kazini. Yani tumejibizana hapa, nikamwambia jamani, kwa nini umemzingua yule mama? Yule mama hafai. Yani yule mama ana tabia mbaya hapa mtaani, apendeki hata kidogo. Mama mchawi yule jamani, asifanye hivyo. Lakini mume wangu kanijibu vibaya hadi mimi mwenyewe. Nakwambia kanishushua. Sasa sijui hata yani tatizo Kimaro ni mbishi. Ambiliki. Hawezi kuwa, yani sijui hata tutafanyaje. Wewe mwenyekiti ukikutana naye tu, wewe ongea naye yeye, maana mimi kwa kweli simuwezi. Ni mbishi mume wangu mimi, hawezi kuambilika. Sasa nimeshamaliza maandalizi ya Kimaro pamoja na mapokezi yake huko kuzimu. Sasa ni wakati tu wa kumchukua na kumleta huko sasa. Na sasa ninarudi, nikirudi duniani naenda usiku wa leo, haupiti kama nilivyoshauriana na shosti yangu Mama Ashura. Tunaenda tunashirikiana, tunamleta kuzimu. Leo lazima aje huku na apokelewe vizuri. Maandalizi yake atajutia kwa nini alinizingua. Yaani ndipo atakapojua ukoo wake mzima utahangaika kwa ajili yake. Mjinga yule, nasema hivi atajutia.